Naam, karibu sana mtazamaji wa TRC Reli TV katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Tuko hapa kukufahamisha kile ambacho kinatekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, TRC akipewa dhamana ya kusimamia haya mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha tano. Leo hii Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa yuko katika kipande hiki kutazama kazi inavyoendelea. Kama ufahamu mtazamaji, ni kwamba katika kipande hiki kazi inakwenda kwa kasi kweli kweli, na hata zoezi la utandikaji wa reli limekwisha anza kama ambavyo unashuhudia kwenye picha hiyo. Karibu sana, jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea.
Ya, ni kweli anachosema mkurugenzi, ni kweli kwamba yani hiki ni rahisi kuoperate zaidi kwa sababu ni simple technology ambayo hata efficiency yake ni kubwa, kwa maana productivity, alafu ni very easy. Nimesema umeona vijana wamejifunza hapa hapa na wanaendelea.
Wanajua.
Kuna wasimamizi wao wageni kwa sababu ni teknolojia lazima kuna kufanya ile na knowledge transfer.
Una weld
Hizi reli ni mita 24.
mita 24.
Yeah, kwa hiyo ina maana ni vipisi vipisi.
Vipisi vipisi ya.
Yeah, kwa hiyo kila kwenye mita 24 ina maana lazima watafanya welding.
Watakuja kuweld ya.
Yeah. Lakini mwisho wa siku hii itakuwa ni continuous welding, tunaita CWR.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Sasa kufanya hiyo CWR kuna mahesabu yanafanyika kuangalia kwamba kwa sababu inajua hiki ni chuma kiko subject to temperature.
Ndio. Ndio.
Kina expand na contract.
Hapa watachoma. This will be welded.
Sasa hapo watakuja kuchoma.
Here wata weld.
Hii ni temporary clamp.
Hapa wata weld na hapa weld. Hapa temporary.
Hii ni temporary clamp.
This is T-clamp.
Claim just
Just
Temporary kwa
temporary.
to fasten the first.
Yeah.
So after we laid more, the flash butter welding machine will come on track, and then we weld the joint one by one.
Yes. One.
Na mtazamaji, mara baada ya kushuhudia kile ambacho kinaendelea katika ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha tano, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa alipata nafasi ya kutia neno kidogo kuhusiana na kile ambacho amekiona katika ujenzi wa reli hii ya kisasa kipande cha tano, ambapo amezungumza masuala tofauti tofauti ikiwemo shukrani na pongezi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutekeleza miradi hii. Lakini pia ametoa pongezi kwa shirika la Reli Tanzania TRC na wasimamizi wa mradi kwa kuvuka malengo ya ujenzi katika upande wa utengenezaji wa tuta, kazi muhimu katika ujenzi wa reli hii. Lakini hasa ametoa ahadi ya wizara pamoja na taasisi kwa maana ya TRC katika usimamizi wa reli hii na hasa katika upande wa eneo la ulinzi na usalama kama ambavyo imeagizwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdori Mpango.
Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana mjenzi namba moja nchi hii. Mjenzi namba moja ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayofanya kuhakikisha kwamba tunajenga miundombinu ya kisasa, miundombinu iliyo bora na miundombinu ambayo itatoa uchumi wetu hapa tulipo kwenda kwenye hatua ya juu zaidi. Leo nimeanza kupata fursa tokea asubuhi, nimeanza na mradi huu kuanzia Isaka mpaka hapa Mwanza wenye urefu wa kilomita 341, mradi ambao unajengwa kwa takriban dola za Kimarekani bilioni 1.3. Kazi inaenda vizuri, hakuna kitu kilichosimama. Mkandarasi huyu anafanya kazi mzuri, na jambo la kufurahisha kwamba mkandarasi huyu amegawa makundi manne, section nne. Kuna section namba 1, section namba 2, namba 3 na namba 4. Section ya kwanza inaenda vizuri, section ya 4 ndio hii, lakini section ya pili na ya tatu ndio zinaenda vizuri zaidi. Tunategemea pengine itapofika mwakani mapema, section ya pili na ya tatu itakuwa zimemalizika. Baadhi ya section sasa hivi wameshaanza kutandika reli, wengine wanaweka maeneo mengine wanaweka kokoto. Kwa ufupi, kazi inaenda vizuri. Lakini kama alivyosema makamu wa rais wa Tanzania, tuwe wazalendo, kwa sababu wanaoiba ni Watanzania wenzetu kwenye site. Tuwe wazalendo, na sisi tuliopewa dhamana ya kusimamia tusimamie kwa uzalendo kuhakikisha kwamba tatizo hili linaisha kwa 100%.
Na mtazamaji, moja kati ya vitu ambavyo vinakwenda kubadilisha taswira ya mkoa wa Mwanza ni ujenzi wa daraja refu la kilomita 1.4 ambalo ndio hapa tulipo. Ujenzi unaendelea, hatua za awali kabisa za ujenzi, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Adam Malima alipata nafasi ya kuzungumza namna ambavyo mradi huo ujenzi wa reli ya kisasa unakwenda kubadilisha taswira ya jiji la Mwanza na kufanya kuwa mji wa kisasa.
Tumetoka Fela Bukwimba kule Fela na sasa tumeingia mjini. Jambo moja labda niseme, Waziri, kwanza nimshukuru sana TRC na wakandarasi na nani, pamoja na mambo ambayo yanaonekana hapa, lakini lazima Mheshimiwa Waziri tuseme kwamba huu mradi na hii finishing ya hapa inaipa heshima kubwa sana Mwanza. Hii fikra peke yake ya kusema kwamba tusiingie chini tuweke, kwa Kiingereza inaitwa viaduct. Kwa hiyo hii habari ya treni kuingia huko kilomita 1.5 inaingia inapita juu, kwanza inaokoa usumbufu wa mafidia na kuvunja nyumba kwa wingi hapa chini na nini, lakini la pili ndio mambo ya kisasa. Sasa hiyo peke yake Mheshimiwa Waziri, maana yake tunaileta Mwanza kwenye hadhi ya mji wa kisasa sana, na hii miradi mingine yote ambayo mingi inatekelezwa na wizara yako, huu wa daraja kubwa la JPM liko Mwanza, new terminal building, jengo la abiria la kisasa la airport ya kimataifa na iendane na hadhi ya airport ya kimataifa. Tunamalizia kurekebisha michoro, tunaamini waziri tutaweza kulifanya haraka iwezekanavyo. SGR hii, meli hiyo MV Mwanza, yote ni miradi mikubwa sana, jumla yote inapitiliza zaidi ya trilioni 1. Ni heshima kubwa sana. Mheshimiwa Waziri, naomba utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais, Amiri Jeshi Mkuu, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba watu wa Mwanza hatuna cha kusema, hatuna cha kumlipa zaidi ya kushukuru tu kwamba mji wetu unaendana na kuwa mji wa pili kwa ukubwa Tanzania.
Na mtazamaji, kama unavyofahamu kazi inaendelea, lakini si mbaya tukafahamu kile ambacho kinaendelea katika ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, hasa kipande hiki cha tano chenye jumla ya kilomita 341. Nani ambaye anapaswa kutupa haya? Si mwingine ni mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC, ndugu Masanja Kungu Kadogosa, anaeleza tulipofika mpaka sasa.
Leo kutoka asubuhi tumekuwa na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Mbarawa. Tunamshukuru sana kwa kutembelea, na lengo kubwa la visiting hii akiambatana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza ni kuja kujionea maendeleo ya ujenzi wa reli yetu kutokea kipande hiki cha tano cha kutokea Isaka kuja Mwanza. Tumeanzia Isaka, tumepita sehemu mbalimbali, Malampaka, Seke kwenye kiwanda cha Mataluma, lakini all the way tumempitisha na engineer kwa anamuelezea maendeleo tulionayo mpaka sasa hivi. Ujenzi huu mpaka sasa tumefikia zaidi ya asilimia 23.4 kwa maana ya progress meeting iliyopita, lakini tutafanya progress meeting nyingine sasa hivi kwa maana ya mwezi wa 12 ulioisha. Kwa hiyo tunaendelea vizuri. Ukichukua kwa maana ya mwezi wa 12 ulioisha, tutakuwa above ya hiyo percentage. Ujenzi unaendelea vizuri, tuko above ya target kwa asilimia karibu 2. Kwa maana ujenzi kwa ujumla tunaendelea vizuri sana.
Hapo tuliposimama.
Hii tuliposimama kama unavyoona tuta yetu ni pana zaidi, hapa kuna njia nyingi. Kuna njia ambazo zinakuwa zinaingia station na kuna njia ambazo zinakuwa zinaingia kwenye marshalling yard. Ndio maana kuna kwamba tuta limeanza kuwa jembamba huku, hapa tulipo tuko sehemu ambayo tuta linakuwa linatanuka zaidi kwa sababu kuna njia zaidi ya 7. Na upande kama unavyoona huku, huku ndio upande wa kule. Ambao huku nyuma kuna hii ni dry port.
Hiyo tuta kwa hiyo ni wapi?
Tuta ni hili hapa, hili hapa hili.
Okay.
Kama unavyoliona.
Sasa kwenye dry port pia mtaweka tuta lingine.
Tuta ni hili hapa tu. Hii ni marshalling yard, hii ni dry port huku nyuma yake. Na upande wa huku, kwa upande wa huku kunakuwa kuna station ya Fela ambayo ni station ya kati.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, kama ambavyo umesikia hapo, mpaka sasa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha tano ambacho kimegawanywa katika vipande vidogo vidogo vinne, tumeshafikia zaidi ya asilimia 23, na waziri wa ujenzi na uchukuzi, lakini pia mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, hali kadhalika mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC, wote kwa pamoja wamesisitiza ya kwamba kazi inaendelea. Pamoja nayo imetajwa hapa miradi mingine ambayo inatekelezwa ya kimkakati hapa jijini Mwanza. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Safari iliyoanzia Isaka wilayani Kahama mkoani Shinyanga inatamatika hapa katikati ya jiji la Mwanza. Asante na kwaheri kwa sasa, kazi iendelee.